Simba anapata ushindi bao 1-0 leo kwa Mkapa dhidi ya RS Berkane ya Morocco. Simba hongereni sana mashabiki wa Simba, nadhani leo itakuwa ni siku ya furaha sana kwenu.
Bana, kweli leo kila mwana Simba ana furaha hali ya juu sana. Maana najua game kweli ilikuwa tafu. Wajomba kweli ni wagumu, lakini tumedhihirisha kwamba Simba ni timu kubwa na tumeonyesha ukubwa wetu sio kwa maneno tu. Tumedhihirisha kwamba Simba ni timu kubwa, tumeonyesha mpira mkubwa na tumepata ushindi na tumechukua pointi 3. Kwa hiyo mimi naamini kila mwana Simba hapa alipo ana vibe kama lote. Yes.
Ile furaha ambayo mko nao mashabiki wa Simba kwa siku hii ya leo, kutalalika kweli?
Kulalika nami nipatalalika kwa sababu sisi wengine Simba ndo starehe yetu. Inapofanya vizuri sisi tunafurahi sana na inapotufanyia vibaya huwa tunaumia sana. Kwa hiyo mimi naamini leo kila mwana Simba hapa alipo yani ana furaha kama yote, kwa mwenye kazi, kwa anayekwenda kazini kesho anaamka kwenda kazini akiwa na vibe kama lote. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kila mwana Simba popote alipo dunia mzima amefurahi, maana sio ushindi tu. Tumepata ushindi kwa kuutafuta, tumepata ushindi kwa kupiga mpira mwingi. Tumeonyesha mpira mkubwa sana. Yaani ushindi tuliopata sio wa makando kando, ni ushindi ambao hata wale Waarabu wenyewe wamekubali kwamba kweli ukiambiwa kwa Mkapa utoki sio kimaneno tu. Balaa lenyewe kweli lipo na wenyewe wameliona. Yes.
Kwa mechi hii ya leo ambavyo imechezwa, tumeona Simba mpira ambao wamecheza, tumeona Berkane vile ambavyo wamecheza, lakini wamepanic. Kuna muda ulionekana wachezaji wa Berkane wamepanic kutokana, hatuelewi, labda walidhani maamuzi yalikuwa tofauti kwa upande wao. Kwa mechi ambavyo umeiona mashabiki wa Simba na vile Berkane ambavyo walikuwa wamepanic, labda ndio sababu ya nyie kuweza kumiliki mchezo kwa kipindi kirefu zaidi, kutokana na wao walikuwa wameshaingia tofauti, wameshatoka nje ya mchezo.
Kilichowafanya Berkane wa paniki kutokana na maneno na nguvu na baadhi ya mbinu waliopewa na hao wapinzani wetu hao Yanga, kwa sababu si uliona ile clip kabla hata hajafika engineer alikuwa anaongea na Tuisila na Fistoni, akawaambia kwamba anakuja na watawapokea. Ina maana kweli jua wamewapa mbinu, misaada, lakini sisi tunawaambia unapokutana na Simba kwenye mashindano ya kimataifa, kwanza si Berkane kwetu, sisi na hii Waarabu wao si hatuwajui. Sio kitu uzungumzie Zamalek, National Ahli. Ukija kwa Mkapa, yani wewe kama mateka tu. Unapokutana na Simba kwa Mkapa, yani wewe kama mateka unafanywa, yani tunakufanya tunavyotaka. Tutakufunga tu, yani utake usitake, kivyo vyote vile. Hata mwenyewe utachukua mpira utatia nyavuni ili mpira uishe. Na ndio maana tukaambia nyinyi Berkane kama mnaambiwa na hao utopolo atawasaidia, sisi tunawaambia kweli. Si utopolo kwenye mashindano ya kimataifa, wakae chini wajifunze kupitia sisi. Sisi yani sio watu wa kutuletea masiara masiara tunapokuwa katika mashindano ya kimataifa. Sisi kwa mechi ya leo tulivyoiona, ili kombe la shirikisho na mpira ambao Simba tumeuonyesha, tuna advantage kubwa sana ya kuweza kuchukua ili kombe la shirikisho. Mimi naamini hata Boss Mo mwenyewe alivyoangalia hii mechi, lazima aielekeze nguvu sana katika kombe la shirikisho. Tunachukua ili kombe. Tunaongoza kundi, tunaondoka robo mpaka nusu. Hapo finali ndio utajua kwamba
Unahisi kitu gani kimemkwamisha Berkane leo?
nani? Berkane.
Kitu gani kimemkwamisha Mwarabu asiweze kuizuia Simba kwenye mechi hii ya leo?
Kwanza Berkane kilichomkwamisha yeye ni timu ndogo, amekutana na timu kubwa. Cha pili amekutana katika uwanja wa Mkapa. Unapoambiwa Lupaso kwa Mkapa, si tulifungwa kule, hatujarusha ngumi tena goli mbili. Hatujarusha ngumi, hatujafanya vurugu, tumepiga goli mbili tukatoka, tukamwambia wewe unakuja, njoo. Kwa leo goli moja umeona vurugu, wanataka kupigana makocha, madaktari, wachezaji wanataka kurusha ngumi. Tukamwambia nyinyi hapa alifungwa Al Ahly afu aliondoka tu. We nani mpaka urushe ngumi? Una ukubwa gani? Una historia gani wewe mpaka urushe ngumi hapa? Hapa Lupaso dunia mzima historia wanayo kwamba ukienda kwa Mkapa ukikutana na Simba hautoki. Na sio tu utoki, ndio maana tumewaonyesha kwamba unapoambiwa Lupaso utoki, tumewapigia mpira mwingi na wenyewe wamekubali. Lakini kilichowafanya wapaniki ni yale maneno maneno waliopewa na Yanga. Kwa hiyo wakaambiwa labda zile mbinu walizopewa zinaweza zikawasaidia, lakini sisi tuwaambie Yanga hawana mbinu yote ya kumpa mpinzani wetu. Si wenyewe katika ile kombe la ligi time will tell. Kabla ligi haijaisha muda wenyewe utaongea na sisi tunachukua kombe letu.
Sakho anaweka kambani leo tena. Moja kati ya goli zuri sana ambalo limewekwa kambani leo na Sakho. Mechi ambayo ilipita kwa Mkapa ambayo ilicheza hapa na Mimos aliweka kambani na likafanikiwa kuingia kama goli bora la wiki. Kwa goli hili la leo ambalo limepatikana leo, hili unaweza likaingia kwenye goli la mwezi au la mwaka.
Mimi naamini lile goli nikiliangalia ni kama lile goli la Luiz aliwafunga Al Ahly. Aliwapunguza afu alipiga. Kwa hiyo mimi nipende kusema tu kwamba yani Sakho ni mchezaji mzuri sana na nipende kuwapa kongole ma Wa Simba sajili zao sio sajili tu za kawaida kawaida. Wakiingia kweli msituni kutafuta mtu anaita kweli mtu wa maana. Pape Ousmane Sakho kwetu mimi namfananisha na Mane kabisa, nani Sadio Mane kabisa. Mimi kuna siku niliongea hata wale raia wenyewe wa Senegali wanajua, waliamini kwamba yule pale Sakho wangetarajia kuona anacheza ligi ya Uingereza kwa sababu akimwangalia Sakho yani ni kopi kabisa ya Sadio Mane, lakini kwamba viongozi wa Simba walivimba wakaenda kumchukua wakamleta. Mimi naamini wana Simba tutegemee makubwa sana kupitia miguu ya Sakho. Tumuombee Mwenyezi Mungu amnusuru na majeruhi, tutaenjoy sana kupitia Pape Ousmane Sakho. Ni fundi sana. Ni fundi, anayoyafanya sio mambo ya bahati mbaya. Umbile lake, umri wake na mambo yake ni vitu viwili tofauti. Ile kwanza ni talent. Mungu amemjalia, ana kipaji sana, alafu ndio maana wana Simba hatuna wasiwasi. Ukija kwa Mkapa utafungwa tu. Yaani ukija kwa Mkapa utafungwa tu. Na ndio maana kwamba sisi tunaingia robo, tunaingia na nusu. Lakini nilivyoangalia, nikiangalia na game zingine za shirikisho, si kombe mbona tunachukua? Tunachukua bila wasiwasi kombe la shirikisho. Tunachukua. Yaani kombe hili sisi tunachukua. Yes.
Sawa, tuzungumzie performance ya wachezaji wawili Jonas Gerald Mkude na pamoja na Enoch Inonga.
Nungu nungu.
Wewe umeonaje watu wa leo?
Yaani hao watu wanaozungumzia ni watu na nusu. Ndio maana katika game ya kule tulimkosa Jonas, kwamba uliona kwamba kiungo kilipwaya, tulishambuliwa sana paka nakumbuka ball position ilikuwa 76 kwa 34. Umiliki wa mpira walituzidi kwa sababu tulikosa watu wa kuweza kuwazuia wale. Lakini leo umeona tumeingia full mkoko, timu mzima majeruhi mmoja tu HD, na tulimkosa na Chama kwa ajili ya vigezo. Lakini umeona kabisa kwamba timu kila mchezaji kapigana jihadi, kwamba kila mwenye nafasi, kwamba Manula aliingii goli, Shabalala aruhusu mashambulizi hapo kwa nungunungu ndio upiti kabisa pale. Jamaa walikuwa wanataka kurusha ngumi tu, kwamba unavyomzungumzia Mkude au unavyomzungumzia Enoch Inonga, yani hao ni watu hatari. Na ndio maana leo umeona kabisa wale Berkane wenyewe wamepoteana. Kisinda mwenyewe si umemwona hajamaliza mchezo eh? Au alimaliza? Hajamaliza Kisinda, kwamba mwenyewe kaomba sababu kwamba muziki wa leo sio poa.
Tafsiri ikoje kutokana na mchezo wa leo? Sasa tafsiri ikoje kwa hatua za Simba kuelekea ili kombe la shirikisho?
Sisi tulijipanga vizuri tangu tulivyotolewa katika mashindano ya klabu bingwa, tulivyokuja huku tukaona sio mbaya, tukajipanga na tukafuzu, tukaingia makundi, na lilivyokuja kundi tukalichukua, tukaliangalia, tukajipanga. Ndio maana unaona haya tunayoyapata sio kama yanakuja kwa bahati mbaya. Tunayapata kwa sababu tumejiandaa na tuna kikosi kizuri, na ndio maana tunafanya vizuri. Tumekwenda kule Niger tumepata suluhu, tumekwenda kwa wale RS Berkane wametufunga goli 2, tumekubali, tumejipanga, tumekuja nyumbani tumepata ushindi na tumepata pointi 3. Mimi nadhani mpaka sasa hivi sisi ndio tunaongoza kundi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tuna nafasi ya kwenda robo finali, lakini nikiangalia tena kwa jicho la tatu tuna nafasi pia ya kuchukua ile kombe la shirikisho.
Salamu kwa timu ambayo mtakwenda kucheza nayo, iwe ya ligi au iwe ya kafu. Mna salamu gani kwa nyinyi mashabiki kwa?
Mimi nadhani hao wakafu habari yetu wanayo, na wa ligi wenyewe hao tunaogombea nao kombe la ligi kuu, wakiangalia mpira tunaopiga sisi huku wanajua kabisa kwamba kumbe huyu Simba akiamua sasa afate kombe lake la ligi kuu, wenyewe watakimbia ile nafasi.
Unamaanisha Yanga wananchi.
Si ndio wanaongoza ligi kwa pointi 8? Wenyewe wanaamini, wanaomba Mungu hata leo ligi iishe, lakini sisi tunawaambia ligi bado na bado mbichi. Muda ukifika lazima kombe letu tuchukue. Katika misimu rahisi hamna msimu rahisi wa ligi kuu kama huu. Mimi naambia kweli ujue. Katika misimu ambayo rahisi kuchukua kombe la ligi kuu hamna msimu rahisi kama msimu huu. Pointi 8 si kwetu, mbona kitu cha mtoto. Sio hatutishi Yanga, mimi nakwambia kweli. Yaani Yanga kama vile baiskeli ya mnoa visu tu. Utasikia kelele kibao, ukigeuka nyuma kumbe yuko hapo hapo. Kwa hiyo sisi tuambiani muda ukifika mnyama kama kaida yake anachukua kombe. Sisi tunakaa kileleni kwa faida, hatukai tu. Sisi tukikaa kileleni tunapewa kombe letu dakika za mwisho, mabingwa mara 5 mfululizo. Asante.